Gang, negative gang, negative way. No corona, no everything. Negative gang. Negative gang way. Negative gang gang. Ukifika lazima upimwe.
This is the moment I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need to leave in no time.
Once again nimerudi on air. Ukisikia sauti naomba mtaarifu jirani yako kwamba Middle Simba muda huu yuko on air. Asipitwe na hiki ambacho tunakwenda kukizungumzia this time. Usikubali kabisa apitwe, kama unampenda, kama ni rafiki yako, ni jirani yako, ni shangazi yako, ni mama yako, ni baba yako, ni mpenzi wako au ni mchepuko wako, mstue mwambie Middle Simba muda huu yuko on air, asipitwe na hiki ambacho tunakwenda kukizungumza this time. Bana, wasanii wetu wote wakubwa ambao walikuwa nchi za nje huko tayari wamekwisha rejea nyumbani hapa kwenye ardhi ya hapa Afrika ya Mashariki. Kuanzia Diamond amekwisha rejea tayari, Harmonize amekwisha rejea, Rayvanny alienda huko nchini Afrika Kusini lakini naye pia amekwisha rejea, Zuchu alikwenda huko nchini Afrika Kusini naye pia amerejea. Wasanii wetu karibia wote wakubwa tayari wamekwisha rejea hapa nyumbani nchini Tanzania kwenye ardhi ya hapa Afrika ya Mashariki au kwenye udongo wa hapa Afrika ya Mashariki. Kama unavyojua, nguli wa muziki wa Bongo Flava, hapa namzungumzia Diamond Platnumz, aliondoka nchini Tanzania ilikuwa ni Aprili 20 ya mwaka 2021 kuelekea huko nchini Afrika Kusini kwa Madiba kwa ajili ya kukamilisha au kufanya finishing ya albamu yake ambayo ameishughulikia huko kwa muda wa zaidi ya wiki tatu. Ni wiki tatu na siku kadhaa, ilikuwa karibia ufike au utimie mwezi mmoja. So alikuwa huko nchini Afrika Kusini kwa muda wa zaidi ya wiki tatu, amekaa huko na sasa hivi leo hii April, kumradhi, Mei 11 mwaka 2021 amerejea nyumbani nchini Tanzania. Lakini pia Harmonize alikuwa huko nchini Nigeria, amekaa huko kwa muda wa wiki mbili na siku kadhaa hivi. Yeye ni muda mfupi kidogo kwa Diamond. Diamond alikaa huko nchini Afrika Kusini kwa muda wa zaidi ya wiki tatu. Harmonize alikaa huko nchini Nigeria kwa muda wa zaidi ya wiki mbili. So naye pia kakakaa muda huko nchini Nigeria, lakini leo hii tarehe 11 mwezi April, yeye pamoja na wasanii wake wa Konde Music Worldwide, namzungumzia Ibra pamoja na Country Boy, wamerejea nchini Tanzania bila kuwasahau mabodyguard wao ambao walienda nao huko nchini Nigeria. Harmonize alitujuza na kutuambia kwamba alikuwa huko nchini Nigeria kwa ajili ya kukamilisha albamu yake inayoitwa High School, aliyotujuza kwamba itakwenda kuachiwa mwaka huu 2021. Alitujuza mara ya kwanza mwaka 2020 kwamba itaachiwa mwishoni mwa mwaka 2020, lakini naona jambo hilo alikufanikiwa na ametujuza sasa hivi kwamba anaenda kuiachia mwaka huu 2021. Diamond Platnumz pia alikuwa kule nchini Afrika Kusini kwa Madiba kwa ajili ya kukamilisha albamu yake ambayo watu wengi wamekaa mkao wa kula na wanaisubiria kwa hamu sana, cause na albamu yake ya pili. Hapa nazungumzia album official, ya kwanza ilikuwa ni ile Boy from Tandale, ya pili itakuwa ni hii ambayo inakwenda kuachiwa mwaka huu 2021. So kaeni mkao wa kula kuipokea albamu ya nguli wa muziki wa Bongo Flava. Hapa tunamzungumzia Diamond Platnumz. Wa kwanza kufika alikuwa ni Rayvanny baada ya kwenda huko kwa Madiba akarudi, alikuwa wa kwanza kwanza kabisa kufika hapa nchini Tanzania. Nadhani alikwenda kule kushoot moja kati ya ngoma ambazo zinapatikana kwenye albamu yake ya Sound from Africa, na tayari amekwisha kamilisha hilo. Lakini tukaona Zuchu pia akaenda akarudi. Harmonize pia alienda huko nchini Nigeria na crew yake, na pia wamerudi leo hii Mei 11, na baada ya kufika pale uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, sasa hivi kuna kautaratibu pale bana, ukirejea nchini Tanzania hapa lazima upimwe COVID-19. Japo utaratibu huo ulionekana kupingwa mwanzoni na msanii wa muziki huo Bongo Flava kutoka hapa nchini Tanzania, namzungumzia Dogo Janja, mara baada ya kurejea akaambiwa apime, naona akasala kweli kweli na akagoma kulipia hela nyingine ya kupima maambukizi ya virusi vya corona. Alizingua kweli kweli pale airport na akaenda live, akafikia hatua ya kuanza kukashfu na vitu vingine kama hivyo, lakini nadhani utaratibu huo ulifuatwa, akapima, na nadhani sasa hivi yuko kitaani hapa nchini Tanzania anadunda, ila mwanzoni alikuwa amezingua kweli kweli. Nadhani wale watu ambao walibahatika kuona zile video clip zake waligundua what's going on. So Harmonize pia akaja na akapimwa maambukizi ya virusi vya corona, akakutwa yuko fresh, yeye pamoja na crew yake walikutwa wote wako fresh, Furenga, na baada ya hapo naona akashoot video akionyesha majibu ya maambukizi ya virusi vya corona waliopima pale kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na hivi ndivyo ilivyokuwa. Kabla sijakusomea au sijakuletea majibu ambayo Diamond Platnumz pia ametujuza kuhusiana na corona, tazama hapa.
Negative gang, negative gang, negative way. No corona, no everything. Negative gang. Negative gang way. Negative gang gang. Ukifika lazima upimwe.
Ukimsikiliza vizuri Harmonize ni kama alimrushia dongo hivi au jabari Dogo Janja. Hilo liko wazi, ni kama alimrushia jabari hivi Dogo Janja, cause Dogo Janja mwanzoni ndo aliyekataa kupima virusi vya corona, maambukizi ya virusi vya corona, I mean COVID-19 pale airport baada ya kutua nchini Tanzania. Harmonize ukimsikiliza vizuri kwenye video clip mwishoni pale alisema kwamba lazima kupimwa. Bila shaka alikuwa anasisitiza ukifika nchini Tanzania kupimwa ni lazima, so tutii amri, tusiwe wababe na vitu vingine kama hivyo. Nadhani ndo kitu ambacho alikuwa anakimaanisha Rajab Abdul Kahali au Harmonize kwenye hiyo video clip yake, lakini watu wengi wametafsiri kama ni dongo, na ukisikiliza vizuri huenda kuna asilimia kubwa sana kwamba likawa jabari kwa Dogo Janja ambaye mwanzoni alikataa kupima mara mbili. Kuna baadhi ya watu pengine wanaweza kuwa wanajiuliza kwa nini Dogo Janja alikataa. Ni kwamba alipokuwa kule nchini Afrika Kusini alipima na yale majibu akaja nayo hapa nchini Tanzania, akahisi huenda wanaweza kuyakubali na kumruhusu kuingia nchini, lakini utaratibu akaukuta huko hivyo ni lazima upimwe tena, taifa lijiridhishe ndo wakuruhusu kuingia nchini Tanzania. So Dogo Janja akaanza kuleta purukushani, as you know, watu wa Arusha kidogo waga ni watata sana. So Harmonize hiyo video clip yake baadhi ya watu wameitafsiri na kuhisi huenda ni jabari ya udongo kwa Dogo Janja. Diamond Platnumz pia nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava akatua nchini Tanzania akitokea huko nchini Afrika Kusini. Harmonize alitokea huko nchini Nigeria. Diamond Platnumz baada ya kufika pia akapimwa. Hakuna cha wewe ni star, sijui ni namba ngapi Afrika, wewe sijui ni namba ngapi. Utaratibu ndo hivyo ulivyo, lazima upimwe, wajiridhishe kwamba wewe uko salama ndo uruhusiwe kuingia nchini, usije ukatuambukiza kina Middle Simba hapa pia corona, watu ambao hata ndege tu tunasafiri kwa machale kweli kweli. So Diamond pia akapimwa na majibu yake akatuonyesha hapa, tazama hapa.
That's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you.
So majibu ya Diamond pia yalikuwa fresh baada ya kupimwa maambukizi ya virusi vya corona pale airport, yakaonyesha yuko fresh na akaruhusiwa kuingia nchini. Wasanii wetu wakubwa sasa tunaweza tukasema kwamba wako nchini Tanzania, wako kwenye ardhi ya hapa Afrika Mashariki. Kitu ambacho tunakisubiria hapa ni vinu vianze kunuka. Hatutaki visingizio, sijui wewe ukwenda wapi, wewe ukwenda wapi. Kila mtu alienda. Rayvanny alienda South Africa akarudi, Zuchu alienda South Africa akarudi, Harmonize alienda Nigeria akarudi, Diamond Platnumz alienda South Africa akarudi, sijui Alikiba pia alitembea nchi kadha wa kadha akarudi, Dogo Janja alienda South Africa akarudi. Wasanii wetu kadha wa kadha wengi sana walienda nchi za watu huko kuandaa kazi zao na wamerejea. So watupe yale mabalaa ambayo watu nadhani wanahitaji kuyaona. Watu wanahitaji kuona album mpya, wako very excited kuona album mpya ya nguli wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz, aliyoiandaa kwa muda wa zaidi ya wiki tatu. Kumradhi, sio kwa muda wa zaidi ya wiki tatu, hizo wiki tatu alizokuwa huko nchini Afrika Kusini alikuwa anafanya finishing, lakini huenda imeandaliwa kwa zaidi ya mwaka mmoja. So tutegemee albamu hiyo kutoka kwa nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia tutegemee album ya High School kutoka kwa Harmonize, lakini pia tutegemee ngoma mpya kutoka kwa Zuchu, bila kusahau video mpya kutoka kwenye album ya Sound from Africa kwake Rayvanny, Vanny Boy aka Chui, lakini pia album mpya kutoka kwa Alikiba na wasanii wengine ambao walituahidi kutoa kazi mpya mwaka huu 2021 na bado hawajazitoa. Kuna taarifa moja inasambaa sana mitandaoni na baadhi ya watu wanahisi pengine nimeikaushia, ni kuhusu ile orodha ya wasanii matajiri hapa barani Afrika ambayo baadhi ya watu wanadai kwamba imetolewa na jarida maarufu la Forbes. Naomba niwajuze tu kwamba Forbes bado hawajatoa orodha. Mimi Tembelea official website yao baada hawajatoa hiyo taarifa. Kuna mtandao mmoja kutokea huko nchini Nigeria, website moja ndio ametoa ile orodha, lakini haina source maalum, japo wao wanadai kwamba wametoa Forbes, lakini taarifa hizo bado hazijawa confirmed. So naomba mkikutana nayo kidogo muipuzie mpaka pale tutakapojiridhisha kwa kupata orodha sahihi na kamili kutoka jarida maarufu duniani la Forbes, la orodha ya wasanii matajiri barani Afrika. Majina yangu naitwa Middlesimba, bye bye till the next time.